Naitwa Soudy Brown, Soudy Brown mbea wa kimataifa, Soudy Brown Gossip Cop, Soudy Brown rais wa Wambea, Soudy Brown nikisema nimesema na sifuti, Soudy Brown wa Vimbweta vya Wambea video podcast. Hii hapa. Umeona bwana, na taarifa ni kwamba ndugu yetu ameshatua ndani ya Kigoma. Mfalme wa Bongo Flava King Kiba tayari ameshatua ndani ya Kigoma. Mr. Utu, umebarikiwa utu na utulivu, marathoni Kasulu Kigoma utu. Mwisho nitajichanganya bure, lakini hivi sasa ninapotoa mapovu hapa kupitia Vimbweta vya Wambea video podcast, King Kiba amesha drop ndani ya Kigoma mapema kwa ajili ya Mwami Ntale Marathon. Tazama video hii hapa kwa hisani ya ukurasa wa moja kati ya music influencers Tanzania mwenye kofia zake za kutosha, DC wa Insta Mwijaku. Ali Kiba ametua uwanja wa ndege wa Kigoma na kupokelewa na love kubwa kutoka kwa wana Kigoma. Hizo ndio taarifa za kunyapia nyapia ambazo tumezipata, na unaambiwa kuanzia kwa staff anapopita mule ndani ya uwanja mpaka anatoka nje ya uwanja amepiga selfies kama 10,000. Watu woyo, Kiba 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 Kiba. Alipotoka uwanja wa ndege, safari sinakuwa kuelekea hotelini, si ndio jamani? Basi unaambiwa King Kiba na konvoi yake walijikuta wakisindikizwa na msururu wa mabodaboda hivi hivi, msururu wa hiari kwa superstar raha jamani. Imagine yani inakutokea wewe, yani watu wanakusindikiza namna hiyo. Mwanzoni mwa wiki hii Ali Kiba alituhabarisha kuhusu Mwami Ntale Marathon. Unazifahamu? Umewahi kuzisikia? King Kiba aliandika maneno yafuatayo na ninamnukuu mimi kama mimi, mimi kama mbea. Aliandika kwamba kuna msemo usemao charity starts at home, utu wema unaanzia nyumbani. Mimi kama Mtanzania mwenyeji wa Kigoma naungana na halmashauri ya mji wa Kasulu katika kushiriki kwenye Mwami Ntale Marathon, marathon maalum kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa maktaba ya wilaya na sakafu za shule za msingi ndani ya wilaya ya Kasulu. King Kiba akaandika ili kushiriki kulikuwa kunatakiwa kuna viingilio, ameandika hapo na kiasi chake, lakini mbio ni za kilomita 5, 10 pamoja na 15. Ali Kiba akaandika, na waita Watanzania wapenda maendeleo, wana Kigoma wenzangu, turudi nyumbani tuchangie elimu, mwisho wa kunukuu. DC wa Insta Mwijaku alifanikiwa kukaa chemba na King Kiba na kumchimba kwa mapana na marefu, na mfalme alitiririka kuhusiana na Mwami Ntale Marathon.
Huku ni nyumbani. Unawaambia maneno gani hasa mashabiki, lakini watu wa Kasulu tunaenda kwenye marathon, na marathon ambayo tunaenda kujenga, kurudisha kwenye jamii, kuhakikisha tunaenda kuyasakafia madarasa. Unawaambia nini wakazi wa Kigoma?
Kiukweli hili jambo ni la kijamii na sisi ndo wazawa, ndio maana umeona tumekuja.
Ndio.
Pia vile vile tumealika wengine ambao hili jambo ni jambo la michezo la kuhamasisha. Ni kiukweli ni muhimu sana. Mimi ninachowaambia ni kwamba waje kwa wingi tu, tufanye hili zoezi kwa pamoja, ile vile vile sio tu tutaishia hapa, kuna vitu vingi sana vya kushare, umeelewa eh?
Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, tunakula kwa pamoja, tunafurahi kwa pamoja, tutaenjoy kwa pamoja. Tumekuja na tumepanda ndege ya Tanzania.
Air Tanzania.
Ni jambo muhimu.
Maswali yamekuwa mengi, watu wanasema mfalme atakimbia kilomita ngapi? Hilo ndio swali kubwa. Mfalme atakimbia kilomita ngapi?
Mimi bwana, mimi mwana sports, eh?
Ndio.
Mimi nafanya sports. Kwa hivyo ili swala liko ndani yangu na nimeona ni vizuri kushirikiana na wakurugenzi hapa na mkurugenzi. Kwa hiyo ili swala tumelivalia njuga na uhakika nitakimbia kilomita zozote zilizowekwa.
Swali kwako sasa DC wa Insta. Tumeona ukihamasisha watu wa Pray for Ukraine na umevaa t-shirt imeandikwa hivyo Pray for Ukraine. Watu waiombee Ukraine ambao sasa hivi majeshi yake yanapambana kivita na majeshi ya nchi nyingine ya Russia. Kwa nini kampeni hii umeianzia ukielekea Kigoma ndugu yangu?
Kwa sababu Kigoma siku zote mimi naamini ndio sehemu yangu nilipozaliwa nyumbani, na naamini nyumbani nilipozaliwa huwa ndio sehemu ya chachu ya amani. Kwa ndio maana nilivyowaza na kwenda nyumbani, alafu nikajiuliza nakwenda nyumbani na nani? Nakwenda nyumbani na mfalme. Kama nakwenda nyumbani na mfalme, sisi wote wazao wa Kigoma. Na sifa kubwa ya wakazi wa Kigoma, watu wanatokea Kigoma, ni ukarimu, lakini tunapenda sana amani. Watoto wa mjini wanasema peace and love ndio asili ya watoto wa Kigoma. Huwezi kukuta mtoto wa Kigoma anapambana, anapigana. Sisi tunasifika kwa kuongea, kufurahishana, kucheka. Kwa hiyo nilivyoona, kwa sababu nakwenda Kigoma alafu nakwenda kufanya marathon Kigoma alafu naambatana na mfalme, nikasema iko haja ya mimi kuambia wakazi wa Kigoma na mafansi wangu tuweze kuiombea Ukraine kwa sababu hakuna anayependa maafa. Mimi jana baada ya kuona maafa yale, majumba yanavyoondoka, watoto wanavyoteseka, familia zinavyosambaratika, nikasema sina uwezo wa kufanya chochote zaidi ya kuwaombea tu. Na ndio maana nilipokutana na mfalme, mfalme akaniambia umefanya kitu kimoja kikubwa sana DC, naomba tupige picha hapa sasa hivi, hii picha iwe ujumbe. Na kweli picha imekuwa ujumbe, kila mtu kaupokea na kila mtu naona wamefanya kile ambacho mimi nimekifanya. Wameombea taifa la Ukraine, lakini tumejiombea na sisi kuwa na amani zaidi.
Kesho unakimbia kilomita ngapi?
Kesho bwana Mungu akijalia, mimi na King tutakimbia kilomita 15, lakini hadi sasa hivi mfalme tayari mapaja amechubuka, kwa sababu tumefanya mazoezi kidogo tu usiku, kachubuka mapaja. Kwa hiyo na wasiwasi mfalme kesho akakimbia kilomita 5, lakini mimi nitakimbia kilomita 15 mzee baba.
Bwana we.
Pamoto, Kigoma imezizima, Kigoma imezizima.
Mkazi wa Kigoma, hakikisha kesho unaamkia Kasulu kwa ajili ya Mwami Ntale Marathon. King Kiba yuko pale. Nikiripoti kutoka studio za Vimbweta vya Wambea, mimi ni Soudy Brown.